Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky athibitisha mapigano makali na wanajeshi wa Korea Kaskazini, huku Rais wa Urusi Vladimir Putin akisema yuko tayari kuzungumza na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Wanajeshi wa Korea Kaskazini waliotumwa katika eneo la Kursk nchini Urusi wamepambana na vikosi vya Kiev kwenye uwanja wa vita. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisema, akiongeza kuwa mapigano hayo yalisababisha vifo kadhaa. Zelensky alisema wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wako katika eneo hilo ambapo uvamizi wa kijeshi wa miezi mitatu wa Ukraine katika ardhi ya Urusi umekwama. Wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini au wanajeshi wa jeshi la Korea Kaskazini kwa sasa wapo kwenye eneo la shirikisho la Urusi kwenye mpaka na Ukraine kaskazini mwa nchi yetu katika eneo la Kursk, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya Budapest, Hungary. Baadhi ya wanajeshi hawa tayari wameshiriki katika vita dhidi ya jeshi la Ukraine. Ndiyo, tayari kuna hasara. Huu ni ukweli, lakini hakutaja ni upande gani ulipata hasara. Gazeti la New York Times liliripoti mapema wiki hii kwamba idadi kadhaa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wameuawa katika ushirikiano mdogo na vikosi vya Urusi na Ukraine, ikiwanukuu maafisa wakuu wa Marekani na Ukraine. Tangazo la matumizi yao katika vita linakuja wakati Marekani na washirika wake wakipima jinsi ya kukabiliana na kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang. Ukraine na washirika wake wa NATO pia wanapima jinsi kuchaguliwa tena kwa rais mteule wa Marekani Trump kutaathiri usawa wa vita na wanatafuta uwezekano wa kupunguzwa kwa kiasi kikubwa kwa msaada wa Marekani miaka 2.5 baada ya Moscow kuvamia. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi alitoa maoni yake ya kwanza hadharani kuhusu uchaguzi wa Marekani akisema yuko tayari kwa mazungumzo na rais mteule wa Republican na akabainisha kuwa maoni ya Trump kuhusu kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine yanastahili kuzingatiwa hata kidogo. "Tuko tayari," kiongozi huyo wa Urusi alisema alipoulizwa kama atafanya mazungumzo na Trump wakati akihutubia kwenye kongamano la majadiliano katika mji wa mapumziko wa Bahari Nyeusi wa Sochi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alimpongeza Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi na akasifu tabia yake ya ujasiri kufuatia jaribio la mauaji mnamo mwezi Julai. Trump amesema atamaliza vita katika saa 24 na kupendekeza kwamba Ukraine inapaswa kujitoa kidogo kwa Moscow. Wakati wote wa kampeni zake za uchaguzi, Trump na mgombea mwenza wake JD Vance walitilia shaka kuendelea kujitolea kwa Marekani kwa Kiev na walitoa maoni ambayo yanaashiria kwamba Marekani inaweza kushinikiza Ukraine kuingia katika mapatano yasiyokuwa na amani na Urusi. Zelensky amerudia kurudisha nyuma mapendekezo ya kufanya makubaliano na Urusi. Trump hajafafanua jinsi angemaliza vita haraka, lakini mkuu wa zamani wa ofisi ya Moscow Jill alisema kimsingi ingezuia kila kitu mahali pake. Ina maana kwamba Warusi wangekuwa wanashikilia eneo la Ukraine ambalo wanalo, ambalo wameshinda, na kisha watakuja kwa makubaliano ya eneo, ikiwa ni pamoja na Ukraine ambayo inaweza kutoa Donbas na Crimea, kulingana na Doug Gray, profesa msaidizi huko Georgetown katika kituo kikuu cha mafunzo ya Eurasian, Kirusi na Ulaya Mashariki. Uchaguzi wa Trump kwa muhula wa pili unakuja katika wakati hatari katika vita. Ukraine iko chini ya shinikizo kali kwenye mstari wa mbele ambapo mkuu wake wa jeshi ameonya kwamba vikosi vyake vinakabiliwa na moja ya mashambulizi yenye nguvu zaidi ya Urusi tangu kuanza kwa vita. Moscow pia inaendelea kufyatua mawimbi ya karibu ya mara kwa mara ya ndege ambazo hazina rubani kwenye mji wa Ukrainia na kurusha ndege ambazo hazina rubani zisizo na vichwa vya kivita ili kuzidisha ulinzi wa anga wa Ukraine, kulingana na msemaji wa jeshi la anga la Ukraine. ZELENSKY alionya Jumatatu kwamba tangu kuanguka jana, Moscow imeongeza mashambulizi yake mara 10 kwa kutumia ndege ambazo hazina rubani za Shahidi zilizotengenezwa na Iran, na katika mji mkuu kumekuwa na usiku mmoja tu bila ya mashambulio la ndege isiyokuwa na rubani Septemba 1. Rais wa Ukraine alisema kuanzia Alhamisi ya Budapest kwamba viongozi wa dunia hawasikilizi vya kutosha ombi lake la kuruhusu Kiev kutumia silaha za masafa marefu huku ikikabiliwa na wimbi jipya la kuongezeka linalohusisha jeshi la jimbo jingine katika vita dhidi ya Ukraine. Ili kukabiliana na mashambulizi ya mshangao ya Ukraine ya Kursk, uvamizi wa kwanza wa ardhini dhidi ya Urusi na dola ya kigeni tangu vita vya kidunia vya pili, Rais Vladimir Putin ameimarisha jeshi lake na vikosi vya Korea Kaskazini kulingana na Amerika, Korea Kusini na Ukraine. Maafisa wa Marekani walikuwa wameonya kwamba karibu wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wako katika eneo la Kursk na wangetarajiwa kuingia vitani dhidi ya Ukraine, lakini ZELENSKY anahofia nafasi kubwa zaidi kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ikiwa washirika wake watashindwa kutoa shinikizo zaidi kwa Putin. Tunaamini kwamba ikiwa hatutatumia silaha zinazofaa na shinikizo la kisiasa kwa shirikisho la Urusi, hatua inayofuata inaweza kuwa matumizi zaidi ya kikosi cha Korea Kaskazini, alisema Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi ndiyo hiki ambacho tumekiona Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amethibitisha kwamba wamepambana na wanajeshi wa Korea Kaskazini na kuna vifo pia vimetokea. Yaani katika mapambano kuna baadhi ya watu ambao wameuawa kufuatia vita ambavyo vinaendelea. Lakini pia wakati huo huo yote haya yakiendelea, Urusi inazidi kupiga stepu kubwa zaidi na imeimarisha mashambulizi ya ndege ambazo hazina rubani kwa nia ya kuzima ulinzi wa Ukraine. Urusi imeanzisha mashambulizi ya karibu mara kwa mara ya ndege ambazo hazina rubani katika miji ya Ukraine, huku wanajeshi wake wakisonga mbele kuelekea mashariki, huku Rais Volodymyr ZELENSKY akionya kwamba Moscow ilikuwa ikifyatua takriban ndege ambazo hazina rubani mara 10 zaidi ya ilivyoanguka mara ya mwisho, yani walivyoshambulia mara ya mwisho. Pamoja na kuongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya mashambulio, Urusi imeanza kurusha ndege ambazo hazina rubani, ambazo hazina vichwa vya vita ili kuzidisha ulinzi wa anga wa Ukraine. Ndege zisizo na rubani za decoy hubeba mpira iliyochapishwa kwa 3D iliyofunikwa kwa karatasi ili kuiga kichwa cha ndege cha Shahidi 136 kilichotengenezwa na Iran. Ndege hizi za bei nafuu zinachanganya ulinzi wa anga wa Ukraine ambao unaweza kuangusha ndege ambazo hazina rubani badala ya zile zilizobeba kichwa cha hatari. Ndege ambazo hazina rubani sasa zinachukua nusu ya ndege zisizo na rubani za Urusi ambazo zimerushwa nchini Ukraine. Jeshi la Urusi limekuwa likishambulia Ukraine katika muda wote wa vita, lakini hatua hizo zinaashiria mabadiliko katika mbinu za Moscow kufuatia kuchaguliwa tena kwa Donald Trump kama rais ambaye anaweza kuvuta uungwaji mkono. Wakati huo huo, Ukraine iko chini ya shinikizo kali katika mstari wa mbele wa mashariki ambapo mkuu wake wa jeshi ameonya vikosi vyake vinakabiliwa na moja mashambulizi yenye nguvu zaidi ya Urusi tangu kuanza kwa vita. Usiku baada ya usiku, wakazi wa Kiev na kote nchini wamekesha kwa sauti ya milipuko na milio inayoendelea na ndege ambazo hazina rubani. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vililipuka mjini Kiev kwa takriban saa 50 mwezi Septemba, saa 80 mwezi Oktoba na zaidi ya saa 30 katika wiki ya kwanza ya mwezi Novemba pekee. Katika mji mkuu kumekuwa na usiku mmoja tu bila shambulio la ndege ambayo haina rubani tangu Septemba 1. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tochea maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.